Ibn Jazar TV.
Huu msafara wa miaka 30 sisi tulianza from nothing, hatuna kitu hata kimoja. Wakati tunaanza sisi tulikuwa tujui tutakuwa na shule, tulikuwa tujui. Lakini leo mimi naitwa school manager. Sikujua mimi kama nitakuwa school manager. Leo ni school manager. Na shule sio moja. Kuna Ibn Jazari primary na sekondari, kuna Ibn Rushdi, kuna Al-Mahadi litahfidhi al-Qur'ani al-Karim, lakini tuna hospitali tunasaidia saidia. Haya yote yamekuja bila shughuli kusema labda iko siku wewe utakuwa una vitu hivi unavisimamia. Ni Mwenyezi Mungu tu ndo ametaka ili jambo na limekuwa. Kila mmoja ana lake. Kila mmoja kati yetu ana shimo lake atakalowekwa kwa Mwenyezi Mungu. Mzee wangu Mzee Ali Hassan Mwinyi alisema maisha haya ni hadithi au historia. Basi tujitayarishe kila mmoja kati yetu kuangalia historia gani ambayo wanaoiacha katika maisha haya tuliokuwa nayo. Tunaomba ushirikiano wenu. Bado tuna mengi tunayoyahitaji. Tunaomba ushirikiano wenu. Bado tuna vijana. Mwaka huu alhamdulillah tuna vijana watano wanasomea tiba sasa hivi. Wanasomea medicine. Tumewaingiza vijana watano mwaka huu katika vyuo tofauti wanasomea medicine. Bahati mbaya wote wamekosa mikopo. Lakini tunasema watasoma na wanasoma. Niwashukuru baadhi ya wadau waliokuwepo hapa, wametusaidia kwa namna moja au nyingine, lakini bado tuna changamoto. Haya mambo sio ya Othman Ali Kaporo wala sio mambo ya jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani. Haya mambo ni ya umma, na wewe ni mmoja kati ya hao. Tukijichanganya nguvu zetu zote tutasaidia. Na hili tunalolifanya sio letu sisi. Hili tunalolifanya tunajenga, tunatoa mchango katika taifa letu. Ili taifa linataka tulifanyie kazi. Na kazi ni hizi, kazi kama hizi ndio za kufanya. Kazi za kuiangalia jamii. Sio kazi ya kuzungumza zungumza tu. Hapana, kazi tufanye.